Kwingineko, waziri wa afya Deborah Barasa amezuru hospitali ya rufaa ya Kenyatta baada ya tetesi zilizoibuka hapo jana pale kundi la kina mama lilipovamia ofisi yake likilalamikia changamoto za bima ya SHA. Waziri huyo amekiri kuwa kulikuwa na shida za kimitambo katika hospitali hiyo na kutoa hakikisho kuwa changamoto hizo zimetatuliwa na sasa wananchi wanaweza kupokea huduma hizo bila matatizo. Barasa ameomba radhi kutokana na hali hiyo na kusema kuwa Wizara ya Afya inafanya kila juhudi kuhakikisha kuwa mpango wa taifa wa Taifa Care unatekelezwa na wananchi wanapata huduma katika hospitali zote humu nchini.
And we acknowledge, yes, there was a system interruption, which is common with any system, as we can see, not only in Kenya, but globally. And so having identified the system interruption, we've been able to first visit the labor ward as well as the maternity area. We have also seen the billing and the discharge area in this facility. And we are happy to report that the system is up and running following great work. There was tireless and endless work among the technical team. I had instructed them to look at interventions to ensure that we don't have any kind of system interruption, have an alternative in case it do so happens. And we are happy to report to Kenyans that yes, we have an alternative system, and we have experienced and seen that there is no system interruption. The incidents occurred on the 14th and 15th up to 10 a.m., and the backlog has been sorted. Patients have